Jamii lazima itakuchukulia kwamba wewe umeshindwa, kwa sababu kama una jamii mtu anatoka mke wako anaenda kukuongelea kwamba huyu ana matatizo haya, ana kibamia, lazima inakudharau, inakuona huyu hana lolote. Lakini sasa kutokana na hiyo kwamba nikaona kwamba jamii ina maana ijue kwamba haya ni maradhi ambayo yapo, yanatokea na tunaishi nayo. Kwa hiyo ni wakati tu jinsi ya kulipata lile tatizo na muda basi. Sasa ili jamii ielimike na kujua kwamba haya matatizo, kama upande sisi wa wanaume, sisi tunakuwa na siri kubwa, tunajikuta ndio maana kwamba hatuna kuwa sehemu ya kusemea. Kwa hiyo nilipoona shirika hili lipo, nikaona ni sehemu ambayo ya kuweza mimi niliweza nikamaliza tatizo langu bila kufikia madhara yoyote. Lakini kuna watu wanafikia hatua ya kuzuriana, tunaona watu wanaua, wanachoma visu, wanajiua pamoja, kwa sababu wanakosa sehemu ya kwamba atamueleza nani aweze kumshauri hilo jambo lake, ili kwamba hili tatizo unaweza ukaachana ukaliona la kawaida. Kama mjumbe alivyoeleza wa kwanza hapa jinsi alivyofikia tatizo hilo. Je, asingepata watu washauri wazuri wa kumshauri, ina maana angejiua au angeenda jela. Kwa hiyo ni zaidi ya wanaume, maana tunakuta wanaume tunatembea lakini tunaumwa. Na wanaume ndio maana tunashindwa kuishi kwa muda mrefu, kwa sababu tunakuwa na majambo yetu ambayo yako kichwani yamejazana, hamna mwenye kutushauri. Wakina mama mnakuta mnaishi miaka mingi kwa sababu mnakuta jambo lenu mna uwezo wa kulisema na mkapata suluhisho ya kwamba hili jambo hili bwana hivi na hivi, hebu fanya hivi. Sisi tunakuwa tunakaa nayo. Kwa hiyo nimeona kwamba shirika hili lilivyofunguliwa na maana ni msaada mkubwa wa wanaume. Tunawakaribisha wanaume tujiunge, tushirikiane ili na sisi tupone.
Okay, sasa hivi umeniambia uko kwenye ndoa, mashallah, hongera. Na una watoto pengine?
Na watoto
Ushawahi kukutana na ule mke wako wa kwanza ambaye alikuacha kutokana na Okay.
kukutana naye tena. Kwa sababu na yeye aliendelea na maisha yake na mimi tena sasa nikawa sasa kwa nini umfuatilie tena mtu ambaye na wewe tayari ana maisha yake na wewe una maisha yako mengine?
Okay.
Kwa sababu labda kungekuwa tumepata mtoto naye ingekuwa inatufanya connection ya kuunganika naye kwa mara kwa mara kwa sababu ya ajili ya mtoto.
Okay. Sawa. Hii changamoto sasa hivi imekuwa ni kubwa, sio kwa upande wa kuugua tu, yani mambo ya kibamia, vitambi, lakini pia ukiachana na vitambi kumekuwa kuna ule upungufu wa nguvu za kiume.
Vitambi. Vitambi. Ndio.
Vijana wengi tunakutana nao kwenye sehemu za Alkasus, wanapiga hivi, yes, vumbi la Kongo na vitu vingine kama hivyo.
Na hiyo mengi ndio hayo. Kasusu wanapika vumbi la Kongo. Hiyo ndio.
So unawashauri nini vijana kutokana na hiyo changamoto? Wengine hawaumwi, lakini kuna ile ku lose confidence, kutokujiamini na vitu vingine kama hivyo.
Yaani ninavyosema watu tunaruzi hivyo kufanya hivyo, unachokea changamoto hizo kutokana na kwamba tunajikuta kwamba tunakuwa hatuna usuluhishi wa kuweza kwamba kupata sehemu ya kupata kwamba hata kama kijana ana matatizo hayo ya kuweza kukimbilia hata kama sehemu ya kwamba kuenda kwamba hivi hili tatizo hili nikilipata na uwezo wa kumueleza nani? Je, nikimueleza huyu hatatoa jambo langu?
Ndio.
Kwamba sitakuwa aibu? Kwa sababu unaweza mtu ukamueleza kama nje hivyo, baada ya kumueleza kwamba unataka upone, huwezi kupona kwa sababu anakuwa tena unaongeza tatizo.
Okay.
Kwa hiyo sasa kama sasa hivi na maana nawashauri kwamba vijana kama ni vijana, hili shirika na maana lipo kwa ajili la kutoa elimu kwa vijana na watu na kina baba ambao wameoa.
Okay.
Sio kwa ajili, si kwa ajili ya ndoa tu, lipo kwa ajili ya kuelimisha hata huyo kijana ambaye tunamtarajia kwamba ni mtoto, ina maana anatakiwa apate misingi hiyo ya kwamba bwana, changamoto hizi zipo. Hizi changamoto hizi ina maana zinahitaji uvumilivu. Kama ina maana una matatizo, lazima watu kwamba mfuatilie utaratibu, kama ni matibabu, ni nini kinachosababisha mwenzangu yuko hivi kwenye hali hii, ni kwa nini imefikia hatua ya kuwa na tatizo kama hili. Ndio hicho kinachotakiwa.
Ulimwambia mke wako au mke wako anafahamu kwamba umejiunga na hili shirika na alivyokuwa huyu wa sasa hivi ambaye uko naye?
Mke wangu kwa sasa hivi mke wangu
Yes. Na alipokeaje hiyo kwamba mume wangu amejiunga na shirika la wanaume ambao wanapitia changamoto majumbani? Haikumkwaza, haimfanyi kama ajihisi kwamba kwa nini mume wangu ameenda kule na ile shida ilishaisha pengine?
kwa kweli, kwa sababu shirika la wanaume au shirika la wanaume la kutetea ndio kwanza ni jipya, nadhani sijui kama duniani lipo. Duniani nadhani alikuwepo. Sasa hili ni jambo jipya.
Okay.
Kwa hiyo hata kama ulimueleza, anapokuja kukusikia kama hivi umetolewa, alafu unasikia anakuona kwenye comment watu wana comment nini, lakini bado hali ile itamrudia, anasema kwa nini unanidhalilisha?
Ndio. Yeah. Yeah.
Umemweleza kwamba bwana kuna nimejiunga nini, nilimweleza nimejiunga na shirika la wanaume wanaopitia changamoto za ndoa, lakini sasa undani wake wa kujua kwamba ni changamoto ambazo kwamba sasa apokee na kitu ni kipya, Kinakuwa kinahitaji muda, kwa sababu lazima ndugu, jamaa, marafiki wanaanza kukuona, vipi wewe umepatwa na matatizo gani? Lakini ni changamoto, ni matatizo ambayo yapo na tunayaishi.
Yeye anazungumziaje sasa hii changamoto kwamba bana mimi mume wangu kajiunga, anakuambiaje sitaki, nataka utoke, sitaki uzungumze, au yeye anasemaje?
Anasema sawa, lakini sasa ndio inamletea shida. Kwa sababu sasa ni jambo ambalo kwamba sasa atakuwa sasa anapigwa, bwana vipi mmeo, mbona tunamuona yuko kwenye shirika la wanaume analetea nani? Kwa sababu wanaume sisi ni wagumu kutoa kitu, kudhubutu kukiongea kwenye jamii, watu wakakuona, wakakuelewa, wakaelewa kwamba wewe unaongea ili kumaanisha, ili hata kama ni wewe imelikupita ulipatwa ile tatizo kalimaliza ili uwakilishe. Ni wagumu. Ndio hicho kinachotufanya sisi tunakufa mapema.
Bwana, nikupe hongera lakini pia nikupe pole. Lakini pia kuna vijana ambao nimekuambia mwanzoni wanashinda kwenye hivi vibanda vya Alkasusu na nini na nini na nini, lakini pia kijana tunaamini wewe ni mtu mzima umpitia, aweze kujilinda vipi au aweze kula vyakula gani kidogo vimsaidie awe imara katika tendo?
Yaani kwa sasa vijana sema kwamba kidogo kumekumbwa na uraibu wa kwamba unakuta vijana, yani lishe, ni mimi nilikuwa nafikiria kwamba changamoto inayosababisha kwamba lishe ambayo inayofanya kwamba mtu imalishe na kumjenga ili awe na nguvu ndio anaweza kushiriki lile tendo, na hali ya kiuchumi nayo inasababisha vijana, kwa sababu unakuta vijana wengi sasa hivi kama wa kiume, anakuta kijana anamaliza miaka 10, anafika miaka 18 au anamaliza shule, anajikuta hana mfumo wote wa kuweza kupata uchumi ule ukamfanya akili itulie. Unajua nao uchumi unasababisha nao kwamba ukiwa na uchumi mzuri inakufanya akili itulie na ule vizuri. Kwa hiyo tunajikuta saa nyingine madhara ambayo yanapatikana kutokana na kwamba vijana kama wa kiume wamekosa sehemu ya kwamba hana chanzo cha kuweza kupata uchumi.
Kwa uchumi unachanganya akili kidogo.
Unachanganya akili kwa sababu wewe kama huna pesa, huna uchumi wa kuweza, wewe utamridhishaje mwanamke?
Huwezi kumridhisha mwanamke. Okay. So tunachukua hii. Vijana wanatakiwa watumie akili, wawe na utulivu wa akili.
Utulivu wa akili, kwa sababu ili uchumi awe na vyanzo vya uchumi kwamba anaweza kwamba ndio maana mimi napata hichi uchumi wangu, nikiwa na uchumi mzuri mtu anakuwa na akili nzuri.
Ndio.
Lakini sasa kama kijana au hata kama baba hana uchumi mzuri, lazima dharau hizo zitakuwepo na utulivu wa kwenye kichwa hata kufanya hicho kitendo hautakuwepo. Hata kama utatumia sijui energy, utatumia vumbi la Kongo, kama hali yako ya kiuchumi na kula lishe vizuri na ukashiba, utaweza, kwa sababu kitendo kile kinasababishwa na saikolojia. Saikolojia yako kama haijatulia huwezi.
Bana, mimi nikushukuru sana, nikupe pole na nikupe hongera, lakini pia
Sisi tulikuwa labda kwa ushauri tu kwamba sisi tulikuwa tunaomba kwamba serikali itazame wanaume vijana hawa kuwawezesha, kwa sababu unakuta unaweka kwamba mikopo ukienda kutaka kukopa zaidi zaidi wanaangaliwa wakina mama ndio wanaopewa fursa ya haraka kukopeshwa. Lakini kumbe huyu kijana tunamuongelea, huyu mwanaume tunamuongelea wa kesho, anatakiwa ndio ni baba ambaye anategemewa kesho awe baba bora, awe na msingi ambao unaweza kuisimamia familia yake vizuri, na changamoto hizi za kutelekeza watoto, kuacha familia, kukimbiana, zitaisha, zitapungua.
bana, asante sana.
Asante.